Hivi umeshawahi kuona utofauti wa mtu akienda kufanya plastic surgery na akirudi? Sio utofauti tu wa muonekano, lakini pia utofauti wa tabia pamoja na attitude na kujiona fulani hivi. Sasa dada yake na Diamond Platnumz, Esma Platnumz, kwa upande wake amezungumza kuhusiana na wanawake ambao wamekuwa wakienda kufanya plastic surgery, na anasema wengi, ukimwona mwanamke yuko anafanya plastic surgery first ujue yuko kibiashara zaidi, si unanielewa? Kwa sababu watu wengi ambao wamekuwa wakifanya plastic surgery wanakuwa wanahusishwa na mambo ya kudanga na ishi nyingine kama hizo, so wanakuwa wanatengeneza miili yao vizuri kwa ajili ya biashara. Lakini pia in spite of all that, kwa upande wake amesema kwamba hayuko tayari kuja kufanya plastic surgery, labda kwa kuwa kuna surgery ya urefu, kwa sababu yeye ni mfupi, of course angeongeza kimo chake cha urefu. Sasa huyu hapa ni Esma Platnumz akiwachana madada ambao wamekuwa wakienda kufanya plastic surgery na kurudi na kuanza kuwaringia watu na kuanza kuvaa vinguo vya kichupi chupi, sio unanielewa? Yes, so huyu hapa ni Esma Platnumz.
Rafiki yangu alikuwa rafiki yangu sana. Siku alienda kutengeneza shape.
Nani? Nani alioingiwa na shetani?
Yani mimi naongea kwamba ni mtu ambaye hajulikani, kwamba ni rafiki yangu. Alivyoenda kutengeneza shape, alivyoenda tu alikuwa ni mtu mstaarabu sana. Alivyoenda kutengeneza shape, yani kama kuna shetani kamuingia, kwa sababu kuna ushetani unakuingia. Kama nikikaa hivi, nikikaa labda na chupi tupu nitapendeza, unamkuta mtu anavua nguo. Unaelewa? Siku alokuja kanionyesha picha nyingi, yuko utupu kabisa, kavaa kibikini.
Hujawahi kuzoea.
Nikamuuliza sasa kwani umefanya hivi? Yeye mwenyewe akaniambia, yaani kuna ushetani umeniingia, ni kama nimejisikia tu. Nikamuuliza, sasa umpiga picha kakuangalia hivyo ulivyokuwa unafanya? Afu za nini? Akaniambia tu za kwangu tu, nikikaa najiangalia. Unaelewa? Kwa hiyo wewe angalia watoto wanaotengeneza shape unawaonaje? Wakirudi wanakuwa na moto, mara wavae vichupi, mara sijui nini. Ili mradi tu yani ile shape hajaizoea, lazima nini? Kwa ule ni ushetani. Sasa si yetu wenye hofu ya Mungu, mababa zetu alwatan, hatuwezi kufanya hivyo vitu. Tunarizika na shape yetu.
Kweli?
Siwezi kufanya, siwezi kutengeneza pua, siwezi kutengeneza hata lips yangu siwezi.
Kwani
Najikubali the way nilivyo. Yaani nitengeneze huko ni kumkufuru Mwenyezi Mungu.
ni kupendeza pia tumeona.
Hapana. Kwani hapa sijapendeza?
Yes, so hicho ndo kitu ambacho Esma Platnumz, dadake na Diamond Platnumz amekizungumza kwa upande wake kuhusiana na issue za kufanya surgery na issue nyingine kama hizi hapo. Tuambie hapo chini kwenye comments, umeshawahi kuchunguza na kuona utofauti wa tabia mtu akienda kufanya plastic surgery na akirudi wanakuwa na tabia mbili tofauti? Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. By the way, mimi naitwa Zakwisha De La Cruz and of course hii ni B Plus Trending. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.